Naona tena kushakucha. Umekwapua tena sijui wapi. Ndugu yangu utakuja kufa vibaya wewe. Hebu fanya kazi basi hata siku moja uje na hela yako ya halali. Kila siku mara leo pochi, kesho utakuja na simu. Utakufa vibaya nakwambia. Hata hizo tamaa wewe mtoto wa kiume, fanya kazi uingize hela zako za halali. Umezidi kila siku, leo pochi, kesho simu, kesho hili. Na wakija leo nawaambia umeingia kule. Umezidi. Oh.
Tulia hapa. Leta. Leta. Haoni takutoboa kweli. Mbona kama mgeni hapa?
Ndio mgeni.
Umetokea mtaa gani?
Mtaa mbele hapo.
Nisikize Mwajabu. Unajua toka umeenda chuo mpaka sasa nimepitia vitu vingi sana. Hasa kwa kaka yako Ali. Yaani mimi nimekuwa mtu wa kupigwa, kudundwa, kupigwa kama ngoma kila tunapokutana. Sababu ni wewe.
Yaani kaka yangu mimi anakupiga kwa sababu yangu mimi tena. Hivi anakupigaje? Yaani inakuwa sababu ni yani labda kuna sehemu naweza nikawa sijaelewa. Ehe, nieleweshe vizuri basi.
Sababu mimi kivipi?
Kipi usichokielewa hapo?
Sijaelewa kabisa.
Kwa maana nyepesi au kwa maana ndogo kabisa ni kwamba kaka yako hapendi ukaribu wa mimi na wewe.
Ndo akikutana na wewe anakupiga.
Ni kunipiga kama ngoma. Yaani nimechoshwa kabisa na hii kitu.
Anakupiga sababu ni nini? Kwa hiyo anataka yeye ndo awe na mahusiano na wewe au ni nini? Yaani hapo ndo sijaelewa unajua. Ukiniambia nakupiga unanichanganya.
Mimi sijakuita kwa ajili ya kulumbana hapa. Nimekuita ili nikwambie kitu kimoja. Kutokana na hayo yote yanayoendelea baina ya mimi na kaka yako, mimi naomba tuachane tu kwa amani.
Haya. Kwa maana mimi hujaniita hapa tuongee. Hujanimisi kabisa. Yaani umeniita tu hapa ili uje uniambie huo, naweza nikasema ni utumbo kwa upande mwingine. Yaani mimi unaniita ili uje kuniambia kwamba unadundwa na kaka yangu na tuachane. Kweli kabisa? Hivi uko serious kweli? Sawa, unaweza ukawa unapigwa kweli. Lakini kwa nini unachukua tu hatua tuachane? Yaani umefikiria, umekaa kweli ukafikiria? Umekaa ukawaza mara mbili mara tatu hivi kweli namuita Mwajabu aje hapa nimwambie tunaachana sababu mimi napigwa na kakake. Hivi umefikiria kweli? Sawa, unaumizwa. Huwezi ukaniita ukaniambia tunafanya kitu gani ili tusolve hii kitu? Au hiyo ndio umeona ndio solution kwa upande wako?
Hivi nikuulize kitu.
Niulize.
Wewe unapendezwa hivi ambavyo mimi kila ninapokutana na Ali, kila ninapokutana naye wewe ni kupigwa kupigwa kama ngoma. Wewe unafurahishwa na hilo?
Siwezi kufurahia kuona mpenzi wangu anapigwa. Hilo la kwanza. Na yeye anavyokupiga wewe, kwanza nikitoa huu mguu wangu hapa, naenda kumalizana naye nyumbani. Huo uchizi wake, hizo bangi zake anazofanya yeye huko, asiwe anavutia watu. Afanye kama starehe zake, lakini sio ni kumkomoa mtu mwingine. Sasa mimi alikuwa anataka yeye awe na mahusiano na wewe. Nakuomba nikuahidi kitu hiki. Naahidi nitaenda kuongea na kakaangu na hili litaisha. Yaani nitalimaliza mimi sasa. Na naye hawezi kuwa ananiumizia mtu wangu. Na siwezi kufurahia hiyo kitu kamwe. Naenda kumalizana naye na kuahidi, lakini swala la kuniambia mimi na wewe tunaachana, naomba ufute kichwani kwako.
Yanaingia hapa, yanatokea huku, yanaenda zake.
Kwa maana unanipuuza.
No. Hapa kweli naamini yale maneno ya wahenga. Walisema kikulacho kinguoni mwako. Anayekula ndizi huwa hakumbuki, ila anayetupa maganda ndiye anayekumbuka. Wewe ambao nakwambia jinsi kakako anavyonidunda mimi na kunipiga kama ngoma, hauwezi elewa, ila mimi ndio ninayejua maumivu. Mimi nimeamua mimi na wewe basi tuachane, kwa sababu kakako hawezi akanipiga mimi kila siku kama ngoma. Sasa kama yeye anapenda kupiga piga, bora akupige wewe, akupige na mama yake, ampige na mama yake huko. Haya, ulikotokea ni huku.
Koba, mimi naenda, ila nakuahidi siwezi kuachana na wewe, yule naenda kuongea naye. Mimi naenda. Hivi Ali mbona kashakuwa ni mwiba katika maisha yangu? Mbona amekuwa ananitesa hivi kila siku jamani? Nikienda huku Ali, nikirudi huku Ali. Kwa nini nakuwa hivi? Mbona ananifanyia mambo ya ajabu? Huyu naye ndo kasimamia msimamo wake, anataka tuachane. Kisa huyo huyo Ali. Kuzaliwa tumbo moja basi ndio ishakuwa mtihani. Mbona ananitesa kwenye mahusiano, ananitesa kwa mashoga zangu, ananitesa, yani ishakuwa ni tafrani yani. Ah! Na unaye ndo kashanitimua maana mimi nasema leo nitamalizana nao nyumbani. Yaani itajulikana. Lazima leo. Ngoja.
Kwa shetani na huyu mama amekuwa mtu wa Ali! Na huyo mama yako unafanyaga kutetea kila siku matukio unayofanya mtaani, mwenyewe nishachoka kama niangalie naye. Ah! Yaani kawa, yaani sijui nisemeje Mungu wangu. Wewe! Utarudi tu leo. Hata iwe saa 8 za usiku utanikuta hapa Dar es Salaam. Shachoka mimi. Ali ali kila mtu ali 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 huyo nani? Fadhali nimekuona. Hivi unajua nimekaa muda mrefu sana hapa. Toka saa 6 niko hapa na kusubiri wewe. Hivi wewe umekuwa nani? Kwa nini unaenda unampiga yule Koba? Kakufanya nini? Ulikuwa unataka wewe ndio uwe na mahusiano na yeye? Au ulitaka mimi niwe na mahusiano na wewe? Mbona umekuwa ni mtu wa kunizibia riziki kila sehemu? Mimi kwa marafiki zangu mimi nishagombana nao sababu ni wewe. Koba tena ndio ushaniharibia. Leo nimeenda mimi kaniambia kuanzia leo mimi na yeye basi, na unajua ndio msaada wangu mkubwa mimi. Alafu nakuja hapa naongea na wewe unajifanya uko kimya muda wote. Hivi unanitafuta nini mimi? Unanitafuta nini? Na wewe mama yako ambaye unafanyaga wewe ndio mtetezi wako kila majirani wanaleta kesi hapa anakuwa anakutetea. Kuanzia leo nimejivua. Mimi akija jirani hapa ameleta kesi yake nakuwa shahidi namba 1. Si unanielewa? Mimi ndo nitakuwa wa kwanza kukupeleka polisi. Umezidi. Kwanza kuanzia leo mimi na wewe tena naona undugu ndio ushaisha. Si unanielewa? Sitaki unipigie mtu wangu. Sitaki umtishe kivyo vyote vile.
Kwa hiyo naona hiyo ndio salamu.
Nikusalimia nipate nini? Nikusalimia nipate nini? Ulitaka kumuoa mtu wangu ninayempenda zaidi, alafu unaniambia mambo ya salamu sasa hivi. Ili iweje? Nikusalimia mimi napata kula? Eh? Mimi yule ndo amekuwa sasa hivi ananisaidia. Nikipewa la kula namletea wewe unakutaga ugali tu hapo unakula.
Nakwambia nitazidi kumkanyaga. Hata sasa hivi nikitoka hapa kumkanyaga.
Kamkanyage, Kamkanyage polisi nitakupeleka mimi. Alafu sikiliza, mimi hata unitishi unajua. Mimi kama hiyo mingumi yako hiyo ndio ushanizoesha, nishakuwa nunda, siogopi chochote hapo unavyoniona. Kwa hiyo mimi sijali, ila ukisema umemgusa tena Koba, polisi nakupeleka mimi hapa.
Na bado kama unaendelea kumtetea yule mpuzi yule, si yule mpuzi yule, ina hasira na yule. Hata sasa hivi
Hasira za nini bro? Hasira za nini? Unakuwa na hasira kwa ajili ya mwanaume wangu ili iweje? Yaani hasira za nini sasa?
Nakwambia hata sasa hivi yani nikitoka hapa nikikutana naye namkanyaga.
Kamkanyage na kupeleka polisi ukafia jela huko. Mchanganye.
Jeuri hiyo huna. Mpuzi tu, mpuzi wa mtaani huyo ndio unanilinganisha na mimi. Mtu mwenyewe hata future ya maisha hana. Analinganisha na mimi. Kitu gani? Hapo nitakadunda na nitazidi kukadunda tu.
Ila mama sasa hivi kumebadilika. Yaani ilivyoondoka na sasa hivi tofauti. Sasa hivi nyumba kibao yani.
Si unajua tena mwanangu, mji unakuwa.
Kwa kweli. Na kwa kina Mwanzani pale nako kupuki kuna nyumba ya nyasi. Nimepita juzi nimekuta kabisa kuna nyumba ya bloku nzuri, yani nimeshangaa hatari.
Mwanangu, mji unakuwa saizi watu wanajenga. Kama hivyo unavyoona maendeleo, si wenyewe tulikopo tupo kijijini, saizi tunakaa tupo mjini. Sio kama hivyo mwanangu.
Kwa kweli sasa hivi mjini. Ila mama sasa hivi kitu kimechangaa, sasa hivi kuna vibaka juzi kuna kibaka alinikaba pale.
Kibaka?
Ndiyo kibaka.
Yupoje huyo?
Mweusi hivi mrefu, amefunga hapa hivi kitambaa, anavaa pensi.
Anavaa na kaushi nyeusi.
Huyo huyo.
Nimeshampata Ali huyo.
Sijui sasa ndo alinikaba kaninyang'anya simu. Cha kushangaza kanichukulia simu, miwani. Cha ajabu kanirudishia.
Ali huyo.
Sijui kama ndio yeye, maana mimi mgeni.
Mwanangu, kuwa makini. Huyo Ali anasifika kwa matukio ya ajabu ajabu hapa mtaani. Kila mtu anamfahamu. Kwa kuwa makini mwanangu. Ali sio mtu mzuri.
Sawa, hiyo ndio hivyo, mimi nilimshangaa tu kanikaba, kanirudishia simu tena.
Sasa shida yake nini?
Sijui mama.
Ila sawa, tutajua tu. Ila atanijua tu, nitamfuata. Hawezi anza kunimsumbulia mwanangu. Nitamfuata.
Laana mkubwa wewe. Kwa nini unanisumbulia mwanangu? Hivi unanijua vizuri wewe? Laana mkubwa wewe. Huna hata haya. Kwa nini unamsumbua mwanangu? Hivi unahisi kama tunakuogopa? Mtaani mtaa mzima unakuogopa wewe, kisa unatembea na mabisubisu yako hayo. Hivi una akili wewe? Unajua nilikotoka? Tena ukome familia yangu, uikome familia yangu. Mazoea na familia yangu sitaki. Si unanielewa? Alafu sikia nikwambie, usifikiri mimi nakuogopa. Naomba uikome familia yangu. Achana na familia yangu, sijui unanielewa?
Sasa mwanangu, mbona unazingua? Yaani siku hizi kwa mnyonge kinoma, yani watu wanakuja wanatukana tukana hapo unaangalia tu.
Funga mwanangu. Wewe funga tu.
Mimi wewe sikuogopi, ushike visu vyako, si ushike ni zako, mimi sikuogopi kwa taarifa yako. Hivyo kwani una nini hapo ulipo? Mpaka uogopwe. Kisa wewe kibaka eti. Hivyo unanijua vizuri wewe? Unanijua mimi? Tena naomba uikome familia yangu. Naongea tena na tena, uikome familia yangu.
Wewe umemaliza project zako?
Ndio mwanangu, hizo ni kesi.
Bado uitaka nimalize? Laana wakubwa nyie.
Unajua nini mwanangu? Mimi sasa hivi sielewi kabisa yani. Yaani sielewi mambo yapo zingzong zingzong, yani mambo mengi. Michongo haiendi. Ah, najikuta sielewi, kila nikipambana hivi najikuta mambo hayaendi. Kila nikijaribu kuforce mambo hayaendi kabisa yani. Ningekuwa hata na kitu geto kule. Geto sina mchongo wala nini, yani sina machekechee, yani hela sina. Ila pale kuna bufa pale. Sijui mwanangu una watu pale ambao wanahitaji nini, tukalisukuma ili tupate mazingira. Mimi sasa hivi sina hela. Wewe. Ali. Oyo. Oa. Oa. Vipi mwanangu?
Ah, siko sawa mwanangu.
Uko sawa, kuna shida gani? Wewe kata steam mwanangu.
Kwani ulikuwa unasemaje?
Kwa hiyo na mimi taila mwanangu, yaani mimi nianze upya kuelezea. Kama vipi mwanangu, tuzame chimbo.
Tuzame chimbo. Kwani kuna mchongo gani sasa?
Mimi si nimekuelekeza hapo kule kuna sabufa, TV nini, tukafanya machekele chetu tupate hela.
Kwa hiyo ile tunachimba nayo.
Eh.
Twende kwa mwanangu kule.